المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. صدق الله العظيم. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallam, wa yawma tusayyaru aljibalu, yani wadhkur, taja kuwatajia watu wako siku yatakapoondoshwa majabali. Wa yawma tusayyaru aljibalu, manake wadhkur, taja kuambia watu wako, yawma tusayyaru aljibal, siku yatakapoondoshwa majabali. Watara al-ardha barizatan, na utaiona ardhi iko dhahiri, sasa iko wazi kabisa, hakuna kitu chochote juu ya ardhi. Wahasharnahum, na tutawafufua wao. Falam nughadir minhum ahada, hatutomwacha katika hao yeyote, kila mtu atafufuliwa. Wauridhu ala rabbika saffa, na wataoneshwa kwa Bwana wako hali kupigwa safu, watasimamishwa waoneshwe mbele ya Mola wako. Laqad jitumuna, wallahi hakika mmetujia, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya mwanzo. Bal zaamtum, bali mulidai, an lan naj'ala lakum maw'ida, kwamba hatutojalia kwenu nyinyi kufufua, kwamba hamtofufuliwa nyinyi. Wa yawma tusayyaru aljibal, manake wadhkur, taja ya Muhammad, yawma tusayyaru aljibalu, siku yatakapoondoshwa majabali, yudhhabu biha an wajhi al-ardi, yataondoshwa kwenye hii mgongo wa ardhi majabali haya. Fatusayyaru habaa mumbatha, yatafanywa wale, maanake vumbi lile lilikuwa unaliona limekaa kwenye jumba lile linataka kufagiliwa, inaitwa wale, vumbi lile, mumbatha, lenye kutawanywa na lenye kutawanyika. Wa fi qira'atin, na katika qiraa binnuni wa kasri lyai wa nasbil jibali. Qiraa chingine unasema wa yauma nusayyiru ljibala. Mimi nimesoma wa yauma tusayyaru ljibalu, siku atakapoondoshwa, anajulikana muondoshaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo nyingine kiraa chingine wa yauma nusayyiru ljibala, na siku tutakayoondosha majabali. Watara al-ardha barizatan, na utakapoiona ardhi iko dhahiratan, iko wazi, laisa alaiha shay'un, hakuna juu yake kitu chochote, min jabalin, tokana na jabali, wala ghairihi, wala kitu kingine. Wahasharnahum, na tutawafufua, maana yake tutakuwa tumeshawafufua almu'minina walkafirina, waumini na makafiri. Falam nughadiri, hatukumuacha minhum, katika hao. Falam nughadiri, hatukumuacha, maana hatutomwacha katika hiyo ahadan, yoyote. Kila mtu aliyekuwa duniani siku hiyo atafufuliwa. Hakuna ambaye kama amekufa ndo basi amekwisha, kama itikadi ya wale waliokuwa nayo. Tayib. Kwa hiyo Kuna watu wanadai kwamba hawatufufuliwa. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale ambao wamekufuru kwamba hawatofufuliwa. Qul bala wa rabbi, sema ya Mtume sallam, sema ya Muhammad, bala, hapana, wa rabbi, na hapa na bwana wangu, latub'athunna, wallahi mutafufuliwa, mutafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mutapewa habari, mutapewa habari kwa mlioyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi kabisa. Sasa kuna watu wanaona kwamba hakuna kufufuliwa. Na katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq an-najmu ath-thaqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz falyanzur al-insanu mimma khuliq. Angalie mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kwa maji yenye kutoka kwa njia mchupo. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, maji hayo yanatoka katika uti wa mgongo na mitulinga kifuani kwa mwanamke. Yakhruju min baini sulbi wa taraib innahu ala raj'ihi laqadir, hakika yeye Mwenyezi Mungu juu ya kumrudisha huyu mwanadamu yeye ni muweza. Mwenyezi Mungu innahu ala raj'ihi laqadir, Mwenyezi Mungu ni muweza. Sasa hawa wanaokuwa na itikadi potofu kwamba hawatofufuliwa, Mwenyezi Mungu anakula kiapo kwamba atawafufua. Kamwambia Mtume sallam, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika lallahi yasir, mtapewa habari mliofanya duniani. Kwa hivyo tukae tukijua hali ndio hiyo siku ya Kiyama, yauma tusayyaru aljibalu, majabali haya, majabali ni ulimwengu mkubwa. Majabali ni sehemu kubwa, wanaokaa kwenye sehemu za majabali wanajua nini majabali. Asiyeona majabali hawezi kuelewa nini majabali. Unaweza ukapanda juu ya jabali ukatembea kutwa nzima na gari ukajikuta labda ndio uko chini kwenye ardhi kama sehemu ya kawaida, kumbe kujua majabali. Najua majabali kuna mabonde, jua majabali kuna miti, jua majabali kuna wanyama wanaishi, yani maajabu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat. Waangalie na ardhi majabali yalivyosimamishwa. Tayib, kwa hivyo wahasharnahum almu'minina walkafirina, waumini na makafiri watakusanywa. Anasema atabihi madhiyan, ameileta hii wahasharnahum, manake na tuwafufua, manake kama wameshafufuliwa, manake nini? Manake isharatan ila anna alhashra muqaddamun ala tasyiri jibali, kwa sababu huku kukusanywa na kufufuliwa watu itakuwa ndio jambo lilotangulizwa la mwanzo. Sababu walburuzi na kule na kudhihiri, liyuayanu tilka alahwal, ili wapate kuoneshwa, waone sasa, waione ile hali ya vitisho, vituko vile, alidhamu vikubwa. Kaannahu qila, kama kwamba pamesemwa hivi, wahasharnahum, na tutakuwa tumewakusanya, kabla dhalika, kabla hilo. Wa ala hadha, basi na kwa kauli kama hii, fatabdilu al-ardhi, kule kubadilishwa hii ardhi hii, yahsulu, patikana, wa hum nadhiruna lidhalika, wao hali kwenye kuangalia hali kama hiyo, watu watakuwa wameshafufuliwa, wataiona hii ardhi inavyobadilishwa, watakuwa natizama. Wa wakati tabdil, na ule wakati wa kubadilishwa, yakunu alkhalqu, watakuwa hawa viumbe ala sirati, wako kwenye ile sirati, njia ile ambayo inawapeleka watu kwenda peponi, na chini ya njia ile kuna moto wa jahannam, naudhu billahi min dhalik. Waqila ala ajnihati almalaika, wengine wanasema hawa watu watakuwa wako kwenye mbawa za malaika wakati hii ardhi inabadilishwa, wapate kuona hivi vituko, wajue yale ambayo walikuwa wakiyapinga, wasije wakafufuliwa wakawa hawajaona kitu kimefanyika, kuna kama pamepita mazingaombwe.
Watayaona ardhi namna itakavyobadilishwa. Hii ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka usoni mwetu, mbele yetu, tukubali tusikubali. Kama kuna mtu anapinga basi ajue hili jambo lipo. Na sisi alhamdulillah Mwenyezi Mungu katujalia tuko ndani ya Uislamu, ni neema kubwa hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyotupa Uislamu bila kumwomba. Mwenyezi Mungu atufishe ndani ya Uislamu na imani. Ya dhal jalali wal ikram, amitna ala dini al-islam wal iman. Tayib, kama taqaddam, kama ilivyotangulia. Falam nughadir minhum, hatutomwacha falam nughadir, hatowacha manake hatutomwacha yoyote, minhum, katika hao, ahadan, hatutomwacha yoyote. Wa uridhu ala rabbika, na wataoneshwa kwa Bwana wako. Wa uridhu ala rabbika, na wataoneshwa kwa Bwana wako, safa, hali ya kupigwa safu, hali hiyo ay mustafina kullu ummatin safa, wenye kupiga safu kila umma zote zitapiga safu. Wayuqalu lahum, patasema kuambiwa wao, laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra, wallahi hakika mmetujia kama tulivyowaumba mara ya kwanza, mara ya mwanzo. Itatoka kauli hiyo sasa, wale ambao walikuwa wanaona kwamba hakuna kufufuliwa ndio watapigwa na butwaa, washangae sasa. Ai furada, mmetujia kila mmoja peke yake, kama kila mmoja alivyokuwa katoka kwenye tumbo la mamake peke yake, ni kika ambayo ni aghalabu, wengine wanatoka mapacha, lakini kila mmoja anatoka na fuko lake, kila mmoja peke yake. Hufatan, mguu chini, yani mguu chuma bila kiatu. Uratan, hali ya kuwa tupu, hamuna nguo, hamna stara. Ghurlan, hali ya kutotahiriwa, mmezaliwa hamkutahiriwa, kisha ndio mkatahiriwa, basi mtafufuliwa vile vile kama mlivyozaliwa, hali ya kuwa hamkutahiriwa. Wayuqalu limunkiri alba'th, hapo patasemwa sasa kuambiwa yule aliyokuwa anapinga kufufuliwa, hakuna kufufuliwa, anasema mtu, wataambiwa bal zaamtum, bali mulidai nyinyi an lan naj'ala lakum maw'ida, an mukhaffafatun min athqila, ay annahu lan naj'ala lakum maw'ida, kuwa hatutojalia kwa jalia nyinyi kufufua, kwamba hamutofufuliwa nyinyi. An lan naj'ala lakum maw'ida, kwamba hatutawajalia nyinyi kuwafufua, lilba'thi. Wa wudhi'a alkitabu. Tayib, kwanza hii hal, falam nughadir minhum ahada, hatutomwacha katika hao yoyote, watu wote watafufuliwa. Naam, kisha anasema hapa falmaana jamia wa nadhiruhu qawluhu ta'ala thumma atu safa, mfano wake ay jamia, walmuradu au almuradu sufufan lima warada, kwa kile kilichokuja katika hadithi ya Mtume sallam anasema ahlul jannati 120 antum minhum 80. Mtume sallama aliwaambia maswahaba ridwanullahi alaihim kwamba watu wa peponi wote safu zao ni 120 na nyinyi ummatul muhammadiya mtakuwa ni safu 80. Ina maana ni umma huu watu wengi sana wataingia ndani ya pepo, watu wengi sana kuliko umma nyingine. Kwa mnasaba wa kujumlisha watu itakuwa ni kuliko umma nyingine. Umma huu ni watu 80, safu 80 katika safu 120, ni thuluthu mbili hizo. Thuluthu mbili wataingia ummatul muhammadiya, thuluthu moja itabaki tena umma zilizobakia. Tayib. Pia wawarada, imekuja katika hadithi ya Mtume sallama anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yunadi bisautin rafi'in, atatangaza siku hiyo kwa sauti ya juu, lakini ghairi fadhi'in au ghaira fadhi'in, lakini sio sauti iliyokuwa kali ya kutisha manake. Ya ibadi, enyi waja wangu, ana Allahu la ilaha illa ana, mimi ndiyo Allah, Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi. Arhamur rahimin, mimi ndio mwenye sikitiko kwa wenye kusikitika. Mimi ndio mwenye sikitiko kwa wale wenye kusikitika, basi mimi ndio mwenye sikitiko, mwenye huruma. Wa ahkamul hakimin, na mimi ndio mwenye kuhukumu kwa wale wenye kuhukumu. Wa asra'ul hasibin, na mimi ndio mwenye hisabu, mpesi wa hisabu kwa wenye kuhesabu, basi mimi ndio mpesi, mwepesi mno kwa hisabu. Ya ibadi, enyi waja wangu, la khawfun alaykum alyawm, hakuna hofu kwenu juu yenu leo hii, wala antum tahzanun, wala nyinyi hamutahuzunika. Uhdhuru hujjatakum au ihdhiru hujjatakum, kila mmoja ahudhurishe. Ihdhiru hujjatakum, hudhurisheni kila mmoja hoja yake. Wayassiru jawabakum, fanyeni kila mmoja wepesi jawabu yake ya kujibu. Wayassiru jawabakum, fanyeni wepesi kila mmoja jawabu yake ya kujibu. Ya malaikati, enyi malaika wangu, aqimu ibadi, wasimamisheni waja wangu, sufufan, hali ya kuwapiga safu, ala atrafi anamil aqdamihim lilhisab, juu ya ncha ya za vidole za nyayo zao kwa ajili ya hisabu. Sasa hisabu iko tayari. Wayuqalu lahum, sasa pataambiwa jamaa kwamba wao wataambiwa jamaa yule anayekanusha kiyama, bali zaamtum, bali nyinyi mmedai allan naj'ala lakum mu'ida, kwamba hatutajalia kwenu nyinyi marejeo kufufuliwa. Haya, sasa leo mmesimama wima, mko mbele yangu hapa. Bal zaamtum, bal nyinyi mmedai, ay qultum qawlan kadhiba, mmesema neno la uongo, mkasema hakuna kufufuliwa. Wa wudhi'a alkitabu, kitawekwa kitabu. Fatara almujrimina mushfiqina, basi utawaona makafiri wenye hofu siku hiyo. Mushfiqina ni wenye hofu, wenye kuogopa. Mimma fihi, kwa yale yaliyomo ndani ya kitabu. Wayakuluna, na watasema wakati wa kuyaona yale yaliyomo ndani ya kitabu, ya wailatana, maangamivu yetu, mali hadha alkitabi, kinani kitabu hichi, kina nini kitabu hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakiwachi dogo wala kubwa ila kimedhibiti kitabu hichi. Kila kosa dogo au jema lolote dogo, kitabu hichi kimedhibiti. Jema lolote kubwa au ovu lolote lilokuwa kubwa, kitabu hichi kimedhibiti. Hakuna kwamba labda system imefeli itakuwa hapaonekani kitu, maana sijui network imepotea. Kila kitu kiko wazi, vitu vyote. Hakuna kwamba ipakiingia sijui 2020 sijui system zitabadilika au kutakuwaje. Vitu vyote tokea kuumbwa kwa ulimwengu, mambo yake yote atayakuta. Kama kuna vitu vimepotea katika network yake mwenyewe hakumbuki kuvifanya, atakuja kuviona. Wawajadu ma amilu hadira, na watayakuta, watayapata yale ambayo walioyafanya. Hadira, watayakuta yenye kuthibiti, yamo ndani yamethibiti katika vitabu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala hamdhulumu Mwenyezi Mungu, wala hadhulumu Bwana wako kumdhulumu yoyote. Waudhi alkitabu, na kitawekwa kitabu, kitabu kulli mri'in fi yaminihi, kitabu cha kila mtu kitawekwa kuliani kwake. Minal mu'minina, katika waumini. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Wa fi shimalihi, na kitawekwa kitabu upande wa kushotoni. Minal kafirina, kwa kila aliye kafiri kitabu chake kitawekwa kushotoni.
Mujarrada kuona mtu kitabu kiko kuliani kwake mtu, basi achukue bishara ajue yeye min alfaizin. Na mujarrada kuona kitabu mtu kiko kushotoni mwake, naudhu billahi min dhalika, basi ajijue ameshakwenda na maji. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu, wala hayabadiliki, ndio hivi hivi. Fatara almujrimina, utawaona makafiri, alkafirina, mushfiqina, khaifin, wenye hofu, mimma fihi, kwa yale yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Wayakuluna, na watasema, inda muayanatihim, wakati wa kuona kwao, ma fihi, yale yaliyomo ndani ya kile kitabu, minasayiati, kutokana na makosa waliokuwa wameyafanya. Watasema ya laita, ya wailatana, ya wailatana, ya litambihi, ya kama kuzindua, wailatana, halkatana, kuangamia kwetu. Wa huwa masdarun, na hii ni masdar, la fi'la lahu, haina fi'li masdari hii, min lafdhihi, kutokana na tamko lake haina fi'li masdari hii. Watasema maneno mali hadha alkitabi, kina nini kitabu hichi, kinani kitabu hiki? La yughadiru saghiratan wala kabira, hakiwachi dogo wala kubwa, min dhunubina, kutokana na dhambi zetu, illa ahsaha, ila huwa kimedhibiti, yani addaha, kimehesabu kitabu hicho, wa athbataha, na limethibitisha kosa hilo, maana kitabu hicho kimedhibiti kosa hilo kama dhambi hayo, na imethibitisha yamo. Taajabu minhu, watastaajabu na kitabu hicho, fi dhalika, katika hali hiyo, katika yaliyotajwa ndani ya kitabu. Wawajadu, na watakuta, ma amilu, yale ambao walioyafanya, hadhiran, maana muthbitan, yenye kuthibiti, fi kitabim, katika kitabu chao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala hadhulumu bwana wako kumdhulumu yoyote. La yuaqibuhu bighairi jurmin, amtesi mtu pasina ya kosa. Wala yanqusu min thawabi mu'mini, wala hapunguzi thawabu za aliye mu'min. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu mfalme mwadilifu, tofauti na watawala kiduniani. Wanaweza kufanya dhulma sana sana, na wanaweza kufanya uadilifu, chembe ya uadilifu tu, lakini Mwenyezi Mungu hadhulumu yoyote. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, hakuwa bwana wako mwenye kudhulumu waja. Kwa hiyo hali itakapokuwa siku hiyo ni hiyo, kila mmoja atakuwa na kitabu chake. Wa inda al-imtihani yukramu al-mar'u au yuhanu, na wakati kwenye mtihani hukirimiwa mtu kwamba ule mtihani kafaulu au hutwezwa kadhalilishwa. Na mtihani wetu ni tuko hapa duniani, mtu afanye mtihani hapa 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 ndio kupitiwa huu mtihani, mtu aufanye afaulu, kule ni majawabu tu yanatoka, wala hakuna tena mambo ya correction, kusahihisha pahala umekosea mtihani, labda kama vyuo vingine, vyuo vikuu unarejea tena mtihani wako. Hakuna kurejea, hakuna kurudi tena. Mwenyezi Mungu hakuna kuchelewesha wakati hapa duniani. Sikwambii tena ukifika huko useme unataka kurudi, hakuna tena kurudi duniani. Kwa hivyo kuna watu watapokea vitabu kwa mkono wa kulia na kuna watu watapokea vitabu kwa mkono wa kushoto. Na waudhi alkitabu, kitabu kitawekwa, imeletwa hifilu kwa majuhuli, kitawekwa kitabu. Mwekaji ni nani? Mwekaji ni Mwenyezi Mungu, huwa Allah au almalak au malaika. Ima ataweka mwenyewe Mwenyezi Mungu au ataweka malaika. Sasa yule atakayepewa kitabu kwa mkono wa kulia, anatuambia hapa Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Haqqa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um qra'u kitabiya, yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, Allahumma ja'alna minhum, atasema fayaqulu, atasema ha'um qra'u kitabiya. Ha'um manake toa, unaambia mtu ha toa hichi kitabu, manake mtu kishakufaulu ripoti yake tayari atizame mtu yeyote ripoti yake ya masomo, mtu mitihani kafaulu, yuko tayari aone mtu yoyote, wala hana kuona haya wala kujera. Sasa huyu atasema ha umqra'u kitabia, ha manake twaeni, chukueni, someni haya yaliyomo ndani.
Fahari, anajionea sasa akafaulu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika yangu mimi nimekuwa na yakini kwamba ni mwenye kukutana na hisabu. Yani hisabu ndio hiyo siku ya Kiyama, ni leo hii. Fahuwa fi ishatin radhiya, na huyu atakuwa yumo ndani ya maisha ambayo yenye kuridhiwa. Fi jannatin aliya, katika pepo iliyokuwa ya juu. Kutufuha dania, matunda yake yapo karibu, anayachuma mtu aliyosimama, anayachuma mtu aliyokaa kitako, anayachuma mtu aliolala. Haya ndio mambo ya peponi. Lile tunda wewe unalichuma namna utakayo mwenyewe. Unaweza ukalichuma wakati umesimama, umekaa kitako au umelala. Kitaka ulale kwa chali likujie tu mdomoni hivi, utalikata kwa mdomoni kwa raha zako. Hiyo ndo hali ya peponi. Kutufuha dania, matunda yake yako karibu. Kulu washrabu, utaambiwa kuleni na munywe. Hani'an bima aslaftum, hani'an, hali ya kufurahika, hali ya kufurahi. Bima aslaftum, kwa yale mlioyatanguliza duniani na amali zenu mkapata tabu. Mlikuwa mkiswali mkiinuka usiku, mlikuwa mkifunga siku za joto, mlikuwa mkitoa mali hali ya kuwa mnazihitaji, mlikuwa mnakwenda haji hali ya kusumbuka misafara mirefu. Basi hanian, hali ya kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Hanian, hali ya kufurahi. Bima aslaftum, kwa yale mlioyatanguliza. Fil ayami alkhaliya, katika siku zilizopita, siku chache mtu akishafufuliwa akhera ataona hii dunia kama kaingia mlango wa mbele kwenye nyumba kisha katoka mlango wa nyuma. Nabiullahi Nuh kaishi miaka 1500, ile 950 ile ni kwamba ni katika muda wa kulingania watu wake tu, lakini ule muda alioishi inasemekana ameishi miaka 1500. Ile siku ambayo anatolewa roho yake aliona kama kaingia kwenye nyumba mlango wa mbele, anatokea mlango wa nyuma. Mtu aliishi miaka hiyo. Je, sisi tunaishi 50 60 tu, hata ifike hata hiyo 100. Basi mtu atajiona kama kalala kaamka. Wale wamekaa 339 Ashabul Kahfi wameona kwamba wameingia asubuhi pala, wanaona jioni jua ndio linakwenda kuzama hivi. Wanasema tumekaa siku moja tu hapa au baadhi ya yom. Basi ikifika siku ya kiyama kwa hali itakapokuwa nzito, mtu ataona hata duniani kama alivyosema Saba, anaweza kusema tumekaa siku moja tu au baadhi ya siku duniani. Kwa hivyo hii ndio itakuwa hali ya mtu aliyepokea kitabu mkono wa kulia. Ataambiwa amma man utiya kitabahu bishimalihi, naudhu billahi min dhalik, ama aliyopokea nini kitabu chake mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atasema natamani kwamba mimi sikupewa kitabu. Yale atakayoona ndani ya kile kitabu atasema natamani mimi ningelikuwa sijapewa hichi kitabu. Walam adri ma hisabi, wala mimi natamani kwamba ningekuwa sikuijua hasa hisabu yangu. Maana leo pia ni sampuli ya adhabu hiyo peke yake, shamtia kihoro. Sasa najua anakwenda na maji. Ya laitaha kanat alqadi, anasema anatamani maana ingelikuwa ule uhai wa dunia, mauti aliyompata duniani, kama ingelikuwa basi ashamalizika pale pale, amekufa, hakuna tena kufufuliwa. Lakini wapi, ndio amesimama wima sasa, ameshafufuliwa, anajikuta kwa kwenye hisabu. Ma aghna anni maliya, haikuninufaisha mimi tena mali yangu, haikuninufaisha mimi mali yangu. Kama alikuwa na mali yake anajigamba duniani, basi sasa anaanza yeye mwenyewe kujisimanga. Halaka anni sultania, imehiliki sasa nguvu zangu nilizokuwa nazo, sina tena na hoja yangu. Ataambiwa pale, khudhuhu faghulluhu, mchukueni na mumtie pingu. Thumma aljahima salluhu, kisha katika moto wa jahim mtieni. Thumma fi silsilatin, kisha mtieni ndani ya mnyororo. Dhar'uha, dhiraa zake, tena kwa kipimo cha dhiraa ya malaika, sio dhiraa zetu sisi binadamu, dhiraa ya malaika. 70 dhiraan fasluku, dhiraa 70, mnyororo na dhiraa 70, kwa kipimo cha dhiraa hii moja ya malaika. Nyororo hilo litamzonga binadamu huyu, naudhu billahi min dhalik. Fasluku, kisha mumpitishe, mumtupe, mumpeleke motoni.
Innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu aliye mkubwa. Wala yahudhu ala tuami almiskin, wala alikuwa hahimizi kulisha jua kulisha maskini. Falaysa lahu alyawma hahuna hamim, leo hapa hana mtu wake yoyote wa karibu akaweza kumhami na kumnusuru. Wala tuamun illa min ghislin, leo hana chakula hapa mtu huyu isipokuwa ni yale takataka za ndani ya moto wanaotoa watu, madamu, maji, usaha, ndio ulaji wake utakuwa. Naudhu billahi min dhalika. La yaakuluhu illa alkhati'un, hawali usaha kama huo na damu hizo na maji machafu yanatoka katika adhabu za ngozi wanazoadhibiwa watu, naudhu billahi min dhalika, ndio itakuwa ndio ulaji wao, chakula chao. Hiyo ndio hali ya mtu atakayepokea kitabu kwa mkono wa kushoto. Na pia ziko sura nyingine zimeeleza hivyo hivyo, yule mama man utia kitabu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atahesabu hesabu ile kwenye pesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atageukia watu wake aliyeko mwenye furaha. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhari fasawfa yad'u thubura, wenda akalingania uangamivu. Ndio kama kusema maangamivu ni yangu, akasema mtu maneno kama hayo. Kama yauma yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, siku ambayo atasema kafiri, natamani mimi ningekuwa ni mchanga. Yad'u thubura wa yasla sa'ira, na ataingia katika moto wenye mwako mkali. Innahu dhanna an lan yahura bala inna rabbahu kana bihi basira. Basi hiyo ndiyo hali ya watu wakifufuliwa. Ima mtu atapewa kitabu kuliani, ima mtu atapewa kitabu kushotoni. Na kuna watu watapewa kitabu kwa mgongoni. Hilo ndio balaa kubwa zaidi. Ndio hiyo waraa dhahri, atapokea mtu kwa mgongoni, apigwe kofi kwa kitu za nyumba, kwa mzigo wako. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo wala yadhlimu rabbuka ahada, wala hadhulumu bwana wako kumdhulumu yote. Kila mmoja atapewa haki yake, hatoteswa mtu pasina ya kosa lolote, wala mtu hatapunguziwa thawabu zake mumin zile alizozifanya katika amali zake. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu watakaopokea vitabu kwa mkono wa kulia, sisi na wazee wetu na watoto wetu na wake zetu na ndugu zetu na ami zetu na wajomba zetu na mashangazi zetu na makhalati zetu na mababu zetu na mabibi zetu na kila aliyekuwa wetu. Hili ni jambo kubwa ambalo limetusimamia, liko mbele yetu. Hatuna namna yote ila tupate rehema za Mwenyezi Mungu kama alivyotupa Uislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufishe ndani ya Uislamu, atufishe ndani ya imani, na atujalie, atupe mwisho mwema, na akitufufua atufufue hali ya kuwa ni wenye kusalimika. Atujalie katika kundi litalokuwa chini ya bendera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda.